Hello, hello. Team Gulf, mkoje? Hope mko poa wasee. Mi pia niko fiti, niko chonjo. Ni kupambana tu na hii kazi na hao mawaiguru wetu mnawaelewa. Yeah. So manze wenye mnakuja wageni, watu wale wapole kaa mimi, mtu mwenye una sauti, umemaliza contract yako, unangoja. Unajua mi nilimaliza contract and then mi nikajua tu simu, si ukimaliza contract si hao wanajua, wanakuambia nini yako unaenda. So mi mjinga nimekaa. Contract yangu ilisha mwezi wa 6. Sasa mi nikajua tu mwezi wa 7 naambiwa niende nyumbani. Nimekaa, nimekaa, wa 7 imeisha, wa 8 imeisha. Sioni dalili, kwani kunaenda aje? Tukaingia mwezi wa 9. Kufika tarehe 15, we sioni anything, hawaongei, wamenyamaza tu, wanaongea yani mwenye ananiona anacheka, anafurahia nini nini, yani wanacheka, wananifanya tu kunifurahisha, unaona. Mi nashindwa, kwani form ni gani huku? So mimi tarehe 18 nikaenda nikakuta madamu wangu alikuwa siti usiku. Nikasema unaona ile uoga, uko na uoga jili, yani ni mtu hayuko social na wewe, yani mnaongeanga tu juu juu, anakuuliza kitu fulani ni vitu gani hakuna, unamwandikia, anakuuliza nguo yake fulani iko wapi, unamwonyesha nguo zenye ameleta mpya penye umeweka, unaona. Si ati ile kuna mwenye mko social na waiguru wako, mnaongea, mnapiga story, mnacheka. So kale ka uoga tu, mi nikaenda nikamwambia, madam, mi nataka ku home, unaona, mi nataka kuishia mtaa. Akaniambia, akashtuka, akaniambia, leo ni tarehe ngapi? Hata unasema saa hii, na mi nilikuwa nisha kuchukulia contract ingine. Imagine ameenda amerenew contract ingine mwezi wa 8 bila hata kuniuliza. Mi nikashtuka. Sasa hiyo usiku akaniambia ati mtu ukimaliza contract yako unasemanga sikutaenda, unasema baada ya mwaka moja. Ati ni venye nilimaliza mwaka moja ningemwambia nataka kuenda. We ati washakata contract ingine ya mwaka, so hakuna venye nitaenda nyumbani. We hiyo usiku nikaenda nikapigia agent. Sasa unajua mi ni ule mtu si wa wifi na hotspotiwa. Sasa nimeiba, kuna venye niko nayo lakini hawajui. Sasa nimemaliza nayo miaka 2.5, tunaelekea mwaka 2.5 na hawajaijua niko na mneti. Hiyo usiku nikakimbia nikapigia agent. Jili agent alikuwa ananiuliza, kwani unakuja lini, unakuja lini? Mimi namwambia sioni anything. Ndiye akaniambia enda waulize. Mimi nikakimbia nikampigia nikamwambia, huyu mama amekata nini nyingine, amekata contract ingine na hajaniambia. Agent akaniambia hiyo ni uongo, usijaribu kuwa msoft, kuwa mkali, uambie unataka kwenda nyumbani. Ukiwa msoft watakukalia. Sasa mi niko na uoga, unajua mi sijuangi kubishana. Mi ukisema na mi nakaa ni eh ni eh. We kesho yake nikamwambia, we madam, unajua venye mi nilikuja kutoka Kenya, niliambiwa ukitaka kuenda kurenew contract, kama bosi wako amekuruhusu mufanye na wao kazi tena, unaenda una renew contract alafu unarudi. Si ati na renew contract nikiwa hapa, na hiyo ndio time naenda naona watu wangu na ninarudi. Waiguru akasema hapana, si tushakata na hakuna venye utaenda. Nikamwambia hapana, hivyo ndio niliambiwa kwa ofisi, na mimi nimeambia mamangu naenda nyumbani, anani expect.
Naenda nyumbani. Nikamwambia kwanza mamangu ni mgonjwa, shosho yangu ni mgonjwa, so mimi nataka kuenda. Akaniambia ama ni agent, nitaongea na agent, kama ni pesa anataka nitampea. Hebu sikia Jili guys, mi penye niko nikaa hakuna dem mwenye ashaifanya kazi hapa akamaliza, nikaa mi ndio wa kwanza, so hawataki kuniacha niende, unaona. Wanafurahia. Mimi nakwambia nafanya kazi kwanza, wenye nilikuja mara ya kwanza, unajua si ni wale, mi ni ule mtu sikuwa najua wale watu wa kwanza. Manze, kama wewe ni wa kwanza, jua kazi ni nyumba moja. Usikuje uambiwe ati oh, sijui enda kwa uko kwa msichana uoshe choo na kutandika kitanda. Kataa. Kama ni kulipa wakulipe. Mi nilikuja nikapelekangwa hosi kupimwa hizo kadhalika, nikaanza kazi, nikaletewa mtu wa kunifunza kazi huko, mwalimu akanifunza huko kwa msichana. Sasa nalala kwa shosho. Sasa si mimi nikajua milango huku ziko na lock hizo ma password sina. Si mimi nikalala, mimi nikajua tu watakuja waniite niende huko juu nifanye kazi. Kwa mshere nimekaa nimelala kwa kitanda. Shosho akakuja, hey, we princess umefika, nikukaa. Bado niamke ufanye kazi. Nikamwambia nangoja sasa unajua ni Kiarabu mimi sielewi. Shosho hajui Kizungu. Nikamwambia nangoja ati hapa, kwani hapa huwezi fanya kazi, si ni nyumba? Mimi sikuwa najua. Mimi ndio huyu mjamaa nimeanza na kazi hapa, tumeanza kazi na yeye. Kidogo kidogo naona napelekwa huko juu. Kai, nashindwa kwani huku kunaenda aje? Sasa hakuna venye naweza kataa, nishaanza kazi nimefanya. Ndio nikaulizanga agent, kwani nafanya kazi mara ngapi? Kwa msichana huko juu, alafu alikuwa na nyumba ingine kwa beach. Sunday tunaenda huko nafanya kazi. Sasa mi hata sielewi nafanya wapi. Nikasema ama maybe wananipeleka hivi, nitachagua nyumba yenye nitafaa. Nimefanya miezi 3 imeisha. Nachapa kazi juu chini, kwa msichana kwa mama, kwa msichana kwa mama, kwa msichana kwa mama, kwa beach. Sasa msichana akahamanga nyumba ya beach akakuja huku. We, saa tumekaa tumekaa tumekaa. Mi si ndio sasa nimemaliza contract. Wanafurahia, oh, mi ni mzuri, mi ni mzuri. Hata kuongeza mshahara shilingi ngo. Ati Disemba wakupatie kama hiyo ka $50 ati upeleke utumie wazazi wako ngo. Nini hiyo mama Ramadhani zao wakupatia hata nini ngo. Kitu naleteangwa tu ni pajama. Wakisafiri wakirudi nguo naleteangwa tu ni pajama peke yake. We, nikasema Mungu wangu, nimevumilia, mi nimemaliza contract. Mi mjinga nakaa najua tu si wataniambia hey, we maliza ujipange siku fulani unaenda nyumbani. Mi sioni. Sasa huu ananiambia ati kuliko niende nyumbani hiyo pesa anipatie $500, ati nikienda nyumbani nitagharamika shopping nini, unaona itabidi nitumie pesa yangu nibaki bure. Ati so anipatie hiyo $500. Nikamwambia mamangu ni mgonjwa na plus pia shosho yangu ni mgonjwa, nataka niende nitafutie mamangu mfanyakazi. Jili mamangu anafaa aende afanyiwe surgery ya magoti, sasa nahitaji mfanyakazi. Ati sasa hapo ukienda utatuacha na nani? Hakuna venye unaweza enda utuache hivyo. Ati sasa wewe ngoja mpaka next year July ndio tulete msichana tufanye nini, umfunze kazi. We, nikasema mpaka next year July nitaweza? Kazi imekuwa nyingi. We, nitaweza? Helelelelele, kazi ni mingi.